Siku hizi dunia imeharibika.
Hata kama umelogwa kiasi gani?
Mimi kwetu sisi ndo tunatengeneza.
Karogwa na nani? Mbona uniulizi?
Na alofanya hivyo ni mwanamke mwenzako.
Kalogwa na nani?
Mzee ana hatari sana kaka.
Mkwe wetu maarufu.
Mimi mhalifu wangu namjua.
Unadhani watu hawawi na karoka korosho? Ishi.
Nimenyanyasika mimi, nimenyanyasika.
Watu wanauana kwenye ndoa. Unasikia tu mwenzako tusu.
Na alisema mwenyewe hapa atakachokifanya. Alisema nenda Iringa.
Nina wasiwasi una chembe na wale waliohusika kunikaba. Mimi sijawahi.
Mimba yako imeruhusu tumekaa kama tulivyokaa.
Sasa mwaka huu mkileta mchezo ndo mwaka huu najifungua.
Mume wangu leo vituko.
Baby acha.
Mbona kawaida?
Sitaki kukuelewa, nataka kuelewa utakaponiletea mjukuu.
Mimba hiyo ni ya nani?
Kama umeshindwa kumlea, mimi nitamlea mtoto.
Matatizo makubwa ametukuta paka umekaa jela.
Mimi niliongea tu kwa hasira. Yeye anakuja kunifanyia vitu kama hivyo. Mimi nasemaje?
Kwa mtoto anapokuja lazima mkague. Sasa nakuuliza, umeshamkagua mtoto nilijana?
Mzee usijihusishe, kaa mbali kabisa na hili swala. Mtoto sio wa kwangu, nitakuletea mjukuu wangu.
Kwenda?
Nakwenda kwa mama yangu. Mzigo wako huu.
Sawa, sio mimi peke yangu na kisoda huyu hapa anahusika. Tena mimi ni kidogo.
Hapana. Kabla sijalala huyu, nilala na huyu mtoto wako. Mtoto wako baba.
Wewe si useme, kwani kuna mtu asiyejua?
Unanipatia sauti?
Bani yule kaudagaa wa mzee Pembe.
Em, toka. Toka, toa nje.